Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale unapoendelea kunifuatilia kwenye madhabahu haya, niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema leo tujifunze. Leo nataka nikufundishe kama kwenye masuala yako ya mahusiano au ya kimapenzi, kwenye majira haya unazingatia au unafanya haya mambo 12, utajuta, kitakuwepo kilio na kusaga meno kwenye maisha yako, lakini pia ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama unafanya, stuka, badilika na acha, maana ni kitu kisichompendeza Mungu hata kidogo. Mamilioni ya watu leo wanapitia maisha yasiyompendeza Mungu na wanajifanya ni Wakristo, kitu ambacho baadaye watakuja kuangamia na siku ya mwisho watahukumiwa na kwenda jehanamu wasipokuwa makini. Kwa hiyo stuka mapema, badilika haraka. Kitu cha kwanza ambacho unakifanya kisichompendeza Mungu, unawategemea wanadamu kwenye mapenzi. Yeremia 17:5 anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasu. Amini, Yeremia 17:5 ni amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na akamfanya kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Huyo atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema atakapotokea. Kitu cha pili Mungu asichotaka uendelee ukifanya kwenye maisha yako, kama unataka kuona utukufu wa Mungu kwenye masuala ya mahusiano, usifuate mtu wa imani isiyo ya kwako eti kisa ndoa. Kuna Wakristo wengi leo wameacha imani zao, wameenda kwa Waislamu, Wabudha, Wahindu, kisa mapenzi, kisa zinaa. Hayo ni mambo ambayo yatakukosti, kwa sababu jua sheria ya ndoa kwa Waislamu na Wakristo ni tofauti. Mkristo anaruhusiwa kuoa mke mmoja, lakini Waislamu wanaweza kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo ukienda wewe ni mwanamke, jua umeingia choo cha tofauti na jinsia yako, utaweza kuangamia. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu utateswa, utashangaa unatundikwa wanawake wengi pale, na mwisho wa mwisho utaangamia. Lakini pia utatengeneza vita na mama mkwe, baba mkwe au ndugu wa upande huo, kwa sababu mwisho wa mwisho unapoanza kuomba au unapoenda kule, ya maana kuna vita, kuna mambo, na kule kumbuka kuna imani, utaanza kuabudu mizima, shetani, majini, na mwisho wa mwisho utakosa amani na furaha. Kitu cha tatu, unashangaa umemwacha Mungu au Kristo kisa ndoa. Hiyo ni hatari, hutakiwi kufanya hivyo. Nne, umeacha kusudi la Mungu kisa mapenzi. Labda umeacha masomo, kazi, huduma eti kisa mwanamke au mwanaume, itakukosti. Tano, unashangaa umeanza kuugua magonjwa, umeanza kukonda, umeanza kuishi maisha yasiyofaa eti kisa umeachwa. Unashangaa unalia, msongo wa mawazo, giza limesha kutanda, huvutii tena eti kisa umeachwa. Acha hiyo biashara, anza kula vizuri, kulala vizuri, kufurahia maisha, maana mapenzi ni hapa tu duniani. Mbinguni tutavaa miili ya malaika na hamna kuoa wala kuolewa kule. Kwa hiyo usihangaike. Sita, unalilia kilichosema hakikutaki. Hiyo biashara acha, yule aliyekukataa amepoteza thamani. Kumbuka wewe ni wa thamani. Soma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, anakuambia umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu ni Mungu wa thamani. Kwa hiyo pia Mungu anatuasa kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 20 na 37, anakuambia tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo usije ukampenda mtu kuliko wewe unavyojipenda, na hiyo haipo. Lazima tunapopenda watu, lazima tuwapende kwa nafsi. Nafsi ina akili, ina hisia na maamuzi. Hivyo vitu lazima uvizingatie, kwa sababu mwanadamu ni lazima ufate hayo. Tunaweza kuwapenda wanadamu wote, lakini tusimwamini hata mmoja. Tunaweza kuwaheshimu watu, lakini tusimuogope hata mmoja. Na maana hayo ni maisha ambayo yataweza kutengeneza mwanadamu asije akakufanya unapoteza mwelekeo hapa duniani. Lakini kitu cha saba cha kuzingatia kwenye maisha yako, umetoa uchumi wako wote kwenye mapenzi kwa mwenzi wako ambaye hata hamjaoana. Hiyo ni hatari, itakukosti kwa sababu muda mwingine ataanza kutumia kuhonga wengine au atakukataa, na mwisho wa mwisho utaanza kuweka mikono kichwani na kuangamia. Nane, unashangaa unagombania msichana au mvulana Kwenye uchumba ili akuoe. Unashangaa ni wanawake watano wote mnagombania, au wanawake wawili mnagombania, au wanaume wawili mnagombania mwanamke. Hivi huyu amekuwa dhahabu au? Unachotakiwa ni kujua kwamba kitu chochote unachokipigania hicho kitu hakifai. Kitu unachokivutia ndo kinachofaa. Unatakiwa utengeneze thamani alafu vitu vije. Sisemi usichukue hatua kama ni mwanaume, lakini zingatia thamani ya maisha yako, kwa sababu kitu chochote kisichokuthamini mpaka ukipiganie utahangaika. Kitu kinacholetwa na Mungu haukipiganii, bali unakivutia. Na wewe mwanamke usianze kupigania wanaume, tengeneza thamani kwako ili watu waje wakuchukue. Usianze kugombania wanaume. Lakini kitu cha 10, unashangaa umemzalia mtoto mtu ambaye hajakuoa. Hiyo biashara dada, acha. Au kaka, umezaa kabla ya kuoa, acha. Ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini pia utajuta, kwa sababu mwanamke kabla ya kuolewa, ina maana kabla ya kuzini unakuwa na mvuto 100%. Unapozini unashuka mvuto mpaka 50%. Unapozaa mtoto kabla ya ndoa unashuka mvuto na thamani na uhitaji wako unapungua mpaka 10% hadi 0. Ndio maana wengi waliozalishwa nyumbani, wengi hawapati watu wa kuwaoa, na wengi wanazidi kuzalishwa kuzalishwa, mwisho wa mwisho wanakuwa na kampuni ya watoto nyumbani, wanaanza kuwalea wao. Sasa hiyo biashara ni biashara gani isiyo na faida unayoifanya? Stuka, badilika ili Mungu akusaidie. Lakini kitu cha 11, unatandika kitanda, unafua nguo, unaanza kusomesha watoto, au unaanza kuwatunza mama mkwe, baba mkwe, unaanza kufanya vitu vya ajabu, unamnunulia mtu gari, vitu vingi, na kabla hamjaoana. Baadaye kitu kitakachokuuma ni ile fedha, muda na nguvu uliyoitumia kwa mtu ambaye baadaye alivyokukataa utaanza kujuta. Na kumbuka, kitu unachojitoa zaidi, kile kitu kitakuja kukudharau na kukuona wa kawaida. Ndio maana kuna watu tulikuwa na wachumba, tukajitoa, tukajimwaga, tukahisi ndo tutapendwa. Leo tumedharaulika, leo tumedhalilika, leo tunaonekana vitu visivyofaa, tunaonekana kama magari mabovu, kama kinyago. Sasa usikubali hapa duniani kudharaulika. Zingatia muda. Mungu anapotoa kwamba ni tendo la ndoa, hutakiwi kulifanya kabla ya ndoa. Hutakiwi kufanya vitu ambavyo ni vya ndani ya ndoa au vya mke na mume kwenye uchumba, itakukosti. Mwisho kabisa unazini, umegawa mwili wako, umeufanya kama karanga za bure kabla ya ndoa. Unakisi, unafanya kila uchafu unaoujua kabla ya ndoa. Rafiki yangu, kabla ya kumjua Mungu ulikuwa unafanya hayo, lakini baada ya mafundisho haya badilika, kwa sababu hiyo itakukosti. Mamilioni na mamilioni ya watu, wanawake kwa wanaume, kila siku na wakochi, wengi wameumia, wengi wameteswa, wengi baada ya kuziniwa leo wametelekezwa. Na wewe wenda unayenisikiliza ni miongoni mwa. Acha kugawa mwili wako, acha kuzini kabla ya ndoa, itakukosti na ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Acha kuvaa nguo za uchi, hiyo yote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hayo yote ni kulazimisha kuwatega watu, kitu ambacho ni ushetani. Dada, acha kubinua midomo na kutengeneza macho ya kulegea ili kuwadaka wanaume. Hao wote watakao kuja ni kukuchezea, kwa sababu umewaamsha hisia za zinaa, ila hawajavutiwa na wewe kisa ndoa. Kwa hiyo usipozingatia mapenzi ya Mungu duniani hapa, utakuja kujuta na maisha yako yataishia shimo la hewa. Kipofu ukiongozwa na kipofu utatumbukia shimoni. Lakini unapozingatia haya mafundisho yanayokupa ya kutoe kwenye usingizi ili uweze kusimama kwenye misingi ya Mungu, na hapo ndipo utashinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.